Sasa hawa wabunge waliopata tunataka nini kwao?
Kipindi kile walikuwa wanatuahidi vitu ambavyo havikufanyika. Sasa tunahitaji mabadiliko kutoka kwao sasa hivi.
Sisi wapiga kura ni makocha. Kwa hiyo mchezaji anapofanya vibaya, wewe kocha una wajibu wa kumtoa na kumuingiza mwingine ili akafanye vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho napenda nimwambie mbunge wa eneo langu mie, japokuwa
Humfahamu na wewe
Naona
hapana, namfahamu kwamba sisi tunachohitaji ni maendeleo, hasa sisi vijana, kwa sababu sisi vijana mara hii tumejitokeza kwa wingi sana katika kupiga kura, na hii pia imechangiwa na sapoti ya vyombo vya habari ikiwemo TBC1 pamoja na Daladala. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kumuhimiza, yale ambayo wamejinalishia wao wenyewe kwamba wataenda kuyafanya mpaka wananchi wengine wakavutiwa kumchagua, basi naomba akayafanya.
katika baada ya mwaka wa kwanza au wa pili watu hawajaridhika, tufanye nini? Tutafute njia za kumwengua hata kama awamu haijaisha.
Kabla sijajibu swali lako, wengi tunaongelea uzoefu wa chama wa wabunge wa chama tawala. Sasa hivi hao wameingia ni wapya na mwamko ambao umetokea mwaka huu haujawahi tokea miaka yote. Sasa tunachukulia uzoefu wa wabunge wa chama tawala walivyokuwa wanafanya, wakishanadi sera hawaonekani tena. Lakini sasa hivi ni mambo mapya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi jukumu letu kwanza, mimi nadhani vyama husika na labda na taasisi husika zifanye kazi ya kuwaelimisha wananchi wajue majukumu yao, kwa sababu sisi ndiye tuliyemweka kocha na mamlaka kwamba safari hii usicheze. Sasa sisi hatuelewi, na mara nyingi tukiandamana huwa tunatumiwa askari wanatumwagia maji ya pilipili na kupigwa marungu. Sasa hivyo vitu inatakiwa ndio vipiganiwe hiyo haki, tuwe na haki ya kuandamana.
Sisi kama wananchi tuna jukumu pia la kuelewa vizuri kabla kuandamana.
juu ya maandamano
Ndio maana nimesema tuelimishwe. Elimu ya uraia mara nyingi hatujapewa.
hapo.
Tuelimishwe wananchi, tujue sisi tuna haki zake. Ndio maana wengi hatuna hata vitambulisho vile vya uraia. Wengi tuna hivi vya wapiga kura. Yeah.
Mtu asipowajibika mbunge tufanyeje?
Sasa hapo okay, kabla ya kwamba tufanye vipi, kabla wabunge hapa mwanzoni, kabla hawajaanza kufanya kazi, tupewe hiyo elimu sasa, ili watakapochemsha sisi tuweze kuchukua majukumu yetu, tuweze kuchukua ile yani haki yetu.
Mmoja amesema kuandamana,
Na hili swala la mbunge kuwa waziri, je, mnalichukuliaje wa Tanzania?
Mbunge kuwa waziri ni tatizo kwa sababu ndio maana wabunge wetu wanapokwenda bungeni wanatetea chama, hawatetei wananchi. Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo kawaida inatakiwa mbunge awe huru kutetea wananchi, lakini akiwa waziri sasa atajikoka mwenyewe vipi? Atajiuliza swali vipi?
Sasa hii inachangia kuna nini kuto kutekeleza wajibu wake mzee wangu mbunge kwa waziri.
Si rahisi kutekeleza majukumu yake. Kwanza anakuwa na shughuli nyingi ambazo zinambana asifike kwenye vijiji. Kwa mfano, ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani leo yuko Burundi, kesho yuko Rwanda, mtondogo yuko sijui Marekani, mara kenda na ziara ya rais. Sasa atafanya kazi wakati gani kwenye ile jimbo lake? Kwa hiyo serikali itabidi ibadilishe huu mfumo kwa kweli, ili sisi wananchi tukubali. Ama kama hawakubadilisha, basi tuwapige chini wale wabunge wote, ndipo watakapojua. Tuwachague hawa vijana ambao wanakuja kutoka kwenye vyama vya upinzani, halafu tuone sasa, je, watafanya nini?
Nafurahi bibi kwamba mzee amesema tuwapige chini.
Changamoto pige chini.
Kwa hiyo vijana, wananchi sasa wameamua kwamba nguvu ya kuwapiga chini au kubadilisha nchi yetu tunayo.
Serikali itabidi wafanye kila njia, hasa bunge waangalie jinsi gani ya kuwatumia wabunge wake kwa usahihi, hasa kuwa wawakilishi wa wananchi.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hata waziri akateuliwa sehemu nyingine akawekwa mahala pale.
Sawa. Inawezekana tushushe watu alafu mada inaendelea. Watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya daladala. Swala tunazungumzia kama ulikuwa haupo ni swala la uchaguzi mwaka 2010. Matokeo mnachukuliaje? Wabunge walioteuliwa unaonaje? Wananchi wanasemaje? Na sasa basi tunakuja sehemu muhimu sana bibi. Unajua mara nyingi tunaongea vitu, ahadi zinatolewa, wananchi wanasema, lakini Watanzania hatusifiki kuwa na mechanic au mechanism au mfumo wa kuweza kufanya kitu fulani.
Mfumo
Tunasema tutawaambia wabunge wetu tunataka watufanyie haki zetu. Watapataje kujua hivyo vitu tunavyovitaka na kuviwakilisha? Nipe system. Je, ofisini kwake awe na karatasi unajazwa unaweka kwenye boksi? Je, awe na email? Je, awe na simu tuma SMS?
yani kupitia njia gani?
Je, njia gani haswa, mfumo gani? Kwa sababu tusiongee vitu ambavyo viko practical. Tunaongea hapa mbunge wangu nitamfikia, but how?
Ndio.
Kimsingi unakuta katika maeneo yako unayoishi hujawahi onana na mbunge wala kumpa hicho ambacho unahitaji. Lakini nadhani bado iliko kwenye swala la kuwaelimisha watu, tujue mfumo ule ngazi.
Kwamba unatoka labda ngazi ya kijiji unakuja hivi mpaka unakuja kumfikia nani? Mbunge kupitia madiwani. Nadhani madiwani nadhani kwenda kwa mbunge ndio ngazi ya kwanza kabisa. Sasa shida ni kwamba tunalalamika pengine tu, lakini hatujui tupitishie wapi. Lakini hilo ni nadhani ni kosa la wahusika kuelimisha wananchi, na nadhani hilo limefanyika kusudi ili wananchi waendelee kukandamizwa, kwa sababu ili mtu aendelee kumkandamiza lazima mnyime elimu, asiwe na ufahamu. Kwa hiyo nadhani hapo moja kwa moja mimi natusha lawama kama ni wizara inayohusika na masuala hayo, iwaelimishe watu. Nadhani hasa hawa ustawi wa jamii nadhani wanahusiana pia. Wawaelimishe watu, watoe elimu, watu wajue ngazi za kumfikia yule mbunge ambaye wamemchagua. Lakini sasa hivi itakuwa tumefanya jambo la isio la halitakuwa na maana kama tumemchagua mbunge afu hatutaonana naye tena, hatujui tumkute wapi.
Makosa ni ya wabunge, kwa sababu mbunge kama amechaguliwa, ndiye baba wa lile eneo ambako yeye amechaguliwa kwa wana wale watu, yeye anawawakilisha wananchi wa pale.
Baba.
Sasa yeye ni jukumu lake kuambia wale watu ambao yeye anawaongoza, mimi ninapatikana mahali gani na wakati gani na kwa wiki ni mara ngapi, ni sehemu gani.
Jamani.
Nimesikia kijana huyu Mnyika wetu huyu ambaye tumemchagua juzi amesema atajenga ofisi ya bunge pale kwenye jimbo lake na atakuwa anapatikana pale kwenye hiyo ofisi ya bunge. Umesikia bwana? Kwa hiyo sasa wananchi watakuwa wanamfuata pale wanapokuwa na tatizo, kwa sababu wanaelewa kwamba hii ndio ofisi ya nani? Ya mbunge wetu. Na anasema atakuwa anapata kwanza maoni ya wananchi wake kabla hajaenda bungeni. Atakuwa anawaita, wanakuja, anasema sasa mimi wazee wangu, mama zangu, vijana wenzangu, naenda zangu bungeni, mnasemaje? Anawaaga.
Kwa hiyo kashaelezea system atakayotumia.
Na hiyo ndio system inayotakiwa na hawa wazee wafanye hivyo hiyo.
Tukiwa tunaendelea kudadavua mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Kuna mbunge wa jimbo la Ilala kama sikosei, Mr. Zungu, ana ofisi yake.
Ni kweli umetoa mfano mzuri kwa Zungu. Zungu ule ataendelea kushinda, ana akili sana. Ataendelea kushinda sana, akili anawafikia wananchi kwa mguu. Sasa hii alichosema mheshimiwa hapa ni kweli kabisa. Hawa ndugu zetu hawana ofisi. Nyumbani kwao ukienda saa hizi bado kalala. Ukienda anajua labda unaenda kuomba hela. Kumbe wewe unataka kuelezea shida za kule mtaani kwenu. Kwa hiyo anajifungia hapo. Siku utayemkuta ni siku anakuja kuomba kura. Basi.
Umesikia wabunge wamechaguliwa, hatua gani sasa zifuate?
Kwa mtazamo wangu mimi naona kama zile ahadi walizozitoa naomba tu wazitimize, kwa sababu sasa hivi sisi mchezo hatutaki. Kama ukikaa muda ambao tunaona hata kitu kimoja hujakitimiza, sisi tunakupiga chini, tunamchukua mtu mwingine. Lakini kwa upande wangu mimi hapa,
Hatua ya kwanza hiyo.
kuna mtu sisi mbunge wetu amejitahidi sana, yani ametimiza vitu ambazo hata vingine vilikokuwa vipo amevifanya.
Aliyepita.
Alopita na amepita tena sasa hivi. Sasa mwaka 2015 naomba huyo atakayekuja nyuma afanye mambo zaidi ya huyo ambaye yuko sasa hivi.
Haya, amekataa tena kugombea?
Hapana, sio kwamba amekataa, yani ndo namwambia kabisa, kwa sababu sasa hivi mtu tunampa miaka 5, ikifika ile miaka 5 hajafanya kitu, tunampiga chini, tunamleta mwingine.
Top.
Yani sisi tunakuwa kama tunajaribu kwamba huyu ataweza, lakini tunamtafuta mtu ambaye amesimama.
Safi. Suitable. Hatua ya pili.
Bado sisi uwezo wa kuwaambia wabunge kama tulishamchagua, na sisi ndio dhamana kweli, lakini sheria ya kutuambia tumwambie sasa wewe ondoka, hatukutaki, hatujapewa bado. Sasa tunaliomba labda bunge kama ambavyo tunaona tuulizia kwa niaba labda ya watu wengine,
Unazungumzia sheria ya kuwaruhusu kuwatoa kabla ya muda labda.
Ya.
Au wakati wa uchaguzi
Hicho kabla yani tayari keshaingia madarakani.
Ndio kwamba ameshaingia madarakani, lakini hakuna anachofanya.
ndani ya mwaka mmoja labda tuseme.
Hata kama ni miaka miwili tumempa, lakini sheria waitunge bunge kwamba wananchi wakiona huyu mtu hawaletei maendeleo wamtoe, lakini lazima kwanza afanyike vikao na kadha wa kadha, na ithibitike kweli kwamba huyu mtu haleti maendeleo.
Toa.
Pia tuwe na angalizo katika kuwatoa kabla tujachukua hatua. Tujue kwamba wabunge wanapokuwa wamenadi sera zao wanategemea mtaji toka kwa serikali. Tuseme serikali nzima, nchi, labda rais aliyepo madarakani, mawaziri, yani lile baraza lote la mawaziri, kila wizara itekeleze kadiri ya mahitaji ya wale watu. Unaona? Sasa wakati mwingine tunaweza tukawapiga chini, ni watu wazuri, lakini kutokana kwamba bunge lenyewe ni la mchanganyiko wa vyama vingi, pengine wanaweza wakawafanyia ngumu tu kwamba hawa sasa ili mwaka fulani wasichaguliwe, hatuwatekelezei kwa sababu pesa iko kwenye, kuna waziri labda wa nani, waziri wa fedha, sawa, pengine na nini wa chama tawala, kama ilivyo mara nyingi atatoka kwenye chama tawala. Haya, labda mbunge Mnyika anaomba
Ikitokea hivyo analipua kwenye bunge anasema niliomba hela kiasi, ndio kazi yake.
kwa hiyo nadhani swala la msingi tuangalie kwamba je, alifikisha hizo ajenda bungeni, na kama hazikutekelezwa alitetea vipi?
Alitetea vipi ajenda?
Sio swala lake tena.